Hello, hello wanadostaja, karibuni tena. Nawasalimia, natumaini mko salama pamoja na familia zenu, pamoja na majukumu yenu ya kila siku. Karibu tena Dostaja Daily Tips. Wageni tunaendelea kuwakaribisha, endeleeni kusubscribe, lakini msisahau kuweka notification ili ninapoposti video mpya muweze kupata taarifa. Na vile vile msisahau kushare, kulike ili channel yetu iweze kukua. Leo tutaongelea tip kidogo kuhusu ngozi ya watoto wadogo au watoto wachanga. ZIJUE NJIA RAHISI ZA KUHUDUMIA NGOZI YA MWANAO. Kuna baadhi ya watoto wanapata changamoto mno kwenye swala la ngozi. Kwa hiyo leo nitatoa tip chache namna ya kudili na ngozi ya watoto wachanga. Watoto wachanga na huwa mara nyingi wanaweza kupata magonjwa ya ngozi kiurahisi kwa sababu ngozi zao huwa ni laini sana. Lakini ni rahisi pia kushambuliwa na vimelea vinavyosababisha magonjwa ya ngozi kirahisi. Kwa hiyo tupate vidokezo ambavyo vinaweza vikatusaidia kupunguza hali hiyo. Vipele vya watoto wachanga, pamoja na kwamba ngozi zao ni rahisi kushambuliwa, lakini tuangalie namna ambavyo unaweza ukajaribu kucontrol kwa mtoto kupata vipele vya mara kwa mara. Lakini utakuwa ujiulize, je, una uwezekano wa mwanao kupona hivyo vipele ukiwa nyumbani au utahitaji ushauri wa daktari? Hapo ndio unatakiwa kuangalia ukubwa au wingi au userious wa hali aliyokuwa nayo mtoto. Kwa hiyo hapa tutaangalia jambo la kwanza ni kuepuka vipelepele vya diaper au nepi. Wale wanaotumia diapers, jitahidi mtoto wako asikae na diaper muda mrefu. Tunasikiliza matangazo kwenye radio huko, diaper moja masaa 8. Oh no, please. Diaper moja masaa 8 hapana. Kwa sababu mtoto mdogo anakunywa vitu vilaini, kama yule anayenyonya ananyonya zaidi ndio chakula chake, kwa hiyo anakojoa mara nyingi. Huwezi ukaniambia mtoto anaweza kukaa na ile diaper masaa 8, hapana. Hizo ni lugha za biashara. Kwa hiyo tujitahidi, mkague mtoto wako diaper mara kwa mara. Unapoona imeshakojolewa hapo mkojo miwili hivi, haieleweki, toa. Lakini kama huna uwezo wa diaper, wale wanaotumia nepi pia usimwache mtoto nepi chepe chepe mikojo. Ah, huyo ana shida, akilala amelala. Hata usingizini mkague ili kuepusha hizi rashes ambazo zinatokana na diaper na nepi. Lakini hizi pia rashes zinaweza kutokea pia kutokana na ubora. Saa nyingine hizi diapers tunanunua madukani, nyingine ubora wake ni mdogo, kwa hiyo zinaweza zikamfanyia mtoto akapata allergy. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini, ukiona kuna dalili ya vipele au ule wekundu huku kwenye nyonga, kwenye matako, sehemu zake za asili zinakuwa nyekundu, kuwa makini. Lakini ili kuepuka ugonjwa huo, mwisho wa siku unapombadilisha mtoto wako diaper au nepi, hebu mnawishe na maji ya uvuguvugu na sabuni laini. Mnawishe vizuri ili ile mikojo iliyokuwa imeshapita kwenye mwili wake itoke. Alafu mvalishe sasa diaper nyingine au mvalishe nepi safi na kavu. Hiyo njia pekee ya kuepuka vipele vya diaper na nepi. Lakini kama unaona alishavipata na vinaendelea, umejaribu kutumia hiyo njia namna ya kuweza kumtibu kwa kumnawisha, kumvalisha diaper safi kwa wakati, hebu muone daktari kwa ushauri zaidi, anaweza kukusaidia kukupa dawa ambayo itamsaidia kupona haraka. Lakini pia kuna chunusi za utotoni. Zipo chunusi za utotoni au vipele vyeupe vinakuwa kama vina usaha ambavyo havifanani na zile za vijana ambao wanabalehe au wanaovunja ungo. Lakini hizi huwa hutokana na fungus na wala sio mafuta. Chunusi hizi huonekana puani, mashavuni mara nyingi. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika kwa ajili ya vipele hivi, kwani huwa vinapotea vyenyewe baada ya muda. Lakini jitahidi kumsafisha mtoto wako akae mkavu, msafi, asikae na jasho. Hakikisha mtoto hanuki jasho. Jamani, wala mama wanaonyonyesha, saa nyingine mtoto amesundwa manguo mengi alafu bado ana sweti, ananuka jasho. Hapana, mtoto mdogo anatakiwa awe msafi na anasikia joto kama wewe unavyosikia. Kwa hiyo mpunguzie nguo, hakikisha anaogeshwa kwa wakati. Sio mtoto anaogeshwa asubuhi mpaka usiku tena ndo anaogeshwa, hapana.
Muogeshe akiamka mchana amenyonya amenini, muogeshe, mvalishe nguo safi, kuepuka hayo magonjwa ya ngozi ya mara kwa mara. Lakini pia kuna alama za ngozi za kuzaliwa. Katika kila watoto kati ya 10 unaweza kuta mmoja wapo ana zile alama. Mara nyingi alama hizi ni za kuzaliwa na zinatokea wakati wa kuzaliwa na si za kurithi. Mzazi hauna haja ya kuwa na hofu ukikuta mtoto wako amezaliwa na ngozi ama alama ambayo iko kwenye mwili wake. Ingawa pale ambapo unapata wasiwasi na hujaelewa hiyo alama, unaweza ukamwona daktari kwa ushauri zaidi. Kuna eczema. Eczema ni ugonjwa ambao unashambulia zaidi watoto wanaotoka kwenye familia zenye asili ya magonjwa ya mzio. Nikisema mzio namaanisha allergy, mfano pumu au magonjwa ya ngozi. Kuna watu wana allergy kali sana. Lakini ugonjwa huu huanza kutokea usoni na kwenye sehemu zenye mikunjo kama vile uvungu wa kiwiko, goti au pia hutokea kwenye kifua. Hivi vipele ni vyekundu na vinakuwa kama vina mabakabaka, lakini vinaanza kwa kuwasha na kisha huwa vina jeraha zinazotoa majimaji. Baadaye vipele hivi hukauka na kuacha magamba makavu kisha madoa meusi. Hiyo ni eczema. Ili kutibu, epuka baadhi ya vitu ambavyo unahisi vinaweza vikamsababishia mtoto kuendelea kupata hiyo hali ya hivyo vipele. Kwa kuepuka sabuni haswa zenye harufu, mafuta ya kujipaka. Hivyo matibabu yake kuhusisha kuepuka sabuni na mafuta ya kumletea shida, mathalan sabuni zenye kemikali. Lakini pia unaweza ukamkanda na maji haswa ya baridi ili viache kuchomwa na mwanga wa jua, visichomwe na mwanga wa jua I mean. Lakini kama hakuna nafuu pia unaweza ukamwona daktari. Ila mara nyingi reaction ya mtoto inakuwa haraka sana. Kama ukiona mtoto ana react na sabuni fulani iache. Ndio maana watoto wachanga tunashauriwaga kuwaosha au kuwaogesha na sabuni zile za vipande kama Jamaa, isiyo na harufu, isiyo na nini. Siku hizi ndo tumeadvance, tuna hizo baby soap, lakini tujitahidi kuweza kuangalia sabuni ambazo hazina harufu kali au kemikali. Hata mafuta tunayowapaka watoto tujitahidi yawe mafuta ambayo hayana harufu kali. Alafu pia kuna ngozi kavu. Kawaida ngozi ya mtoto huwa ni nyororo na iliyo nyevunyevu, lakini unaweza kukutana na ngozi kavu inayotoka magamba. Hii mara nyingi hutokea kwa watoto waliopitiliza muda wa kuzaliwa. Ngozi yake ya ndani huwa ni nyororo na yenye unyevunyevu wa kutosha. Tatizo hili linaweza kuisha lenyewe, lakini kama mwanao anaendelea kuwa na ngozi kavu kwa muda mrefu, tafadhali nenda kwa daktari. Mba kichwani na yenyewe pia ni tatizo. Mara nyingi inaanza kutokea mwezi wa kwanza au wa pili baada ya kuzaliwa na kuisha ndani ya mwaka mmoja. Inategemea sasa. Kuna zile ambazo tunakwangua kama anatoka ukoko, ile sio shida, lakini kuna mwingine anaweza kaendelea sasa ikawa kama permanent. Yeah. Lakini mba hizi mara nyingi zinaweza kusababishwa na mafuta yaliyozidi, too much mafuta. Mtu anamkandika mtoto mafuta yanaganda, alafu anakuwa hamuoshi vizuri kichwa. Kwa hiyo yanakuwa kama mamigando yaliyoganda kwenye kichwa cha mtoto. Angalia mtoto asije akapata shida akiwa hamumuoshi mtoto vizuri kichwa, usimkandike mafuta mengi. Lakini pia hutokea kwenye kope za macho, okay, na pembeni ya masikio. Hiyo ni mba, unaitwa mba. Sasa kuna mba ule kama utanga utanga, lakini kuna mba kama mba wa nywele kusuka vile tulizoea wanawake, unapata mba ule unawasha. Kwa hiyo vyote hivyo ni vya kuangalia. Lakini matibabu yake hujumuisha kuosha kichwa cha mwanao kwa kuondoa mba yote pamoja na tabaka lake. Ili kuosha vizuri, loweka taulo laini ndani ya maji ya uvuguvugu kisha mfunge nalo kichwani ili kuloanisha matabaka ya mba. Baada ya kufanya hivyo, kwangua tabaka hilo, kisha mpake mafuta kwa shampoo au mafuta. Lakini ukimuosha unaweza ukamuosha hata na vishampoo vya watoto vile na mafuta. Angalia, unaweza ukatumia mafuta ya maji. Yakiwa ya mgando mara nyingi yanaganda. Nitamalizia na vipele vya joto, then hii itakuwa na part 2, maana naona kama ni ndefu sana. Nawakumbusha kuendelea kusubscribe, kushare, lakini jamani naombeni likes.
Tukuze channel yetu jamani. Najua nimekuwa mzembe kidogo, lakini tajitahidi kupost mara kwa mara. Vipele vya joto. Wakati mwingine joto likiwa kali, mwanao anaweza kupata vipele vya joto. Vipele vinavyoanza kama vipele vidogo vidogo vyekundu kama vya surua. Huanza kama vidoa vyekundu na hatimaye huja kama malengelenge na visivyo na usaha. Mara nyingi hutokea kwenye sehemu ya mwili zinapendelea kutoka jasho kama kwenye mikunjo ya ngozi, kwapa, shingo, kwenye mikunjo ya mapaja na nyonga. Kwa sababu vipele hivi vinasababishwa na joto kama jina lake lilivyo. Kumvalisha mwanao nguo zake kuruhusu hewa na kumvalisha mwanao nguo nyepesi za cotton ni moja ya vitu muhimu katika matibabu ya ugonjwa huu. Lakini kumbuka, hata wakati wa baridi vipele hivi vinaweza kutokea, na hivi ni kwa sababu ya joto jingi kutokana na nguo nyingi anazovalishwa mtoto. Hivyo katika mazingira kama hayo unajitahidi kumvua na kumpunguzia mtoto nguo anapokuwa ameanza kutoka jasho. Kama baada ya kufanya hivyo bado vipele vimeendelea, muone daktari. Naomba niishie hapa. Hii ni part 1 ya namna ya kutunza ngozi ya mtoto wako. Then nitapost part 2. Karibuni, endeleeni kunifuatilia, endeleeni kusubscribe YouTube channel yetu, endeleeni kushare na wengine ili waweze kujiunga. Karibuni, kuna group la Dostaja. Karibuni sana pia kwa ushauri zaidi. Bye bye.